Baada ya wekundu wa Msimbazi Simba kufanikiwa kutoa wachezaji watatu katika kikosi cha wiki cha mashindano ya Ligi ya Mabingwa Afrika, watani zao wa jadi Young Africans na wao wameingia kwenye rada katika kikosi bora cha mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika baada ya kutoa wachezaji wawili katika mashindano haya kwenye mchezo wa nne wa mashindano ya Total Energy CAF Confederation Cup kwa maana ya kombe la shirikisho barani Afrika. Nowadays inaonekana kuwa ni fahari zaidi kwa wadau wa soka hapa nyumbani Tanzania kutokana na kuvutiwa kwa watu wengi zaidi na hata vilabu kadhaa na wadau mbalimbali wa soka kwenye maendeleo ya football yetu. Kikosi cha wiki cha mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika kimetoka. Klabu ya Pyramid imetoa wachezaji watatu, Rivers United imetoa wachezaji wawili, Young Africans ikitoa wawili, US Monastir ikitoa wawili, Marumo Gallants ikitoa mmoja na Future ya Misri ikitoa mchezaji mmoja. Sasa tuwatizame katika uainisho ambao umeonekana kufanyika kiasi cha kuweza kuingia kwenye idadi ya wachezaji ambao wameingia kwenye kikosi cha wiki cha mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ahmed El Shenawy, huyu ni mlinda mlango nambari 1 wa klabu ya Pyramid ya pale nchini Misri. Klabu ambayo inapigiwa chapuo huenda ikachukua taji hili la mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika msimu huu. Ameingia kama mlinda mlango kwenye kikosi bora cha wiki katika mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Yupo nambari 2 ni Ali Hussaina kutokea Future FC ya Misri. Huyo ameingia hapa kwa uwiano wa 7.2. Bakari Nondo Mwamnyeto kutokea Young Africans ameingia kwenye kikosi bora cha wiki cha mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa uwiano wa 7.3 kwenye performance yake katika mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Sagarui kutokea US Monastir naye pia ameingia kwenye kikosi cha wiki kwa uwiano wa 7.8 katika kikosi cha wiki cha mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Beki wa kutumainiwa wa kushoto wa Young Africans Joye Lomalisa, yeye ameingia pia kwenye kikosi cha wiki cha mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa uwiano wa 7.6 katika mashindano ya kombe la shirikisho. Sasa kwenye eneo la viungo wa kabaji hapa yupo Ukeme Williams kutokea Rivers United ya pale nchini Nigeria. Yeye ameingia kwa uwiano wa 8.6. Unajua kiungo mara nyingi amekuwa super zaidi huyu. Lakini pia yupo Chikhaoui kutokea US Monastir ambaye ameingia kwa uwiano wa 8.1 katika kikosi cha wiki cha mashindano ya kombe la shirikisho. Ubavu wa kulia yupo Mustafa Fath kutokea Pyramid ya Misri akiwa na uwiano wa 8.5, wakati ubavu wa kushoto yupo Islam Isa kutokea Pyramid akiwa na uwiano wa 8.1 katika mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Washambulizi ni Paul Akuha kutokea Rivers United ambaye ana uwiano wa 8.5, wakati mshambulizi mwingine ni Letsi Kopang kutokea klabu ya Marumo Gallants ya Afrika ya Kusini ambaye yeye ana uwiano wa 8.1. Kwa hiyo ukiangalia hapa Yanga wametoa wachezaji wawili katika kikosi bora cha wiki cha mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika, Joye Lomalisa pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto El Capitaina ambaye ameingia pia hapa katika uwiano mzuri zaidi. Ikumbukwe Simba wakiwa wametoa wachezaji watatu, Young Africans imetoa wachezaji wawili, mzawa mmoja na professional players mmoja. Simba imetoa wazawa wawili na professional players mmoja, kwa maana ya Shomari Kapombe na Zimbwe Junior au Shabalala na Chama, wakati Yanga ni Joye Lomalisa pamoja na Joye Lomalisa mwenyewe pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto ambao wameingia katika kikosi bora cha wiki cha mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Wanasema Mungu akipanga hakuna wa kupangua. Mwamnyeto ameimarika zaidi baada ya ujio wa mwamba yule kutokea nchini Mali, Mamadou Doumbia, ambaye alizungumzwa sana na vyombo mbalimbali vya habari, huenda akaja na kuchukua nafasi ya Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini El Capitaina ameonekana kuimarika zaidi baada ya ujio wa mwamba kiasi cha kuweza kufanya makubwa zaidi ndani ya kikosi cha Young Africans, kama ambavyo ripoti mbalimbali na hata games mbalimbali zinaonekana kumpa nafasi kubwa sana yeye ya kupambana kiasi cha kupambania zaidi. Itakumbuka pia Fiston Kalala Mayele ameingia kwenye bao bora la wiki, bao lake la kwanza alilofunga dhidi ya AS Real Bamako ya Mali katika mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ni furaha kwa kiwango gani kwa soka la Tanzania kuingiza double, yes, wachezaji kwenye kikosi bora cha wiki, ligi ya mabingwa pamoja na kombe la shirikisho, na umeridhishwa kwa kiwango gani na move hii? Share na mimi kwenye comment.